We learned about allowing God to direct and to lead us.
Jumapili iliyopita tulijifunza ya kwamba kumruhusu Mungu ili akatuongoze.
Today I want us to go further
Leo nataka tuende zaidi
and ask ourselves,
na tujiulize,
what happens
ni nini huwa kinafanyika
if we allow God to lead us?
tunapomruhusu Mungu akatuongoze?
The heading of my message today is that if you allow God to lead you.
Mada ya siku ya leo ni ukimruhusu Mungu akuongoze.
Allowing God to lead you simply means to totally submitting to His will.
Kumruhusu Mungu ili akakuongoze inamaanisha kujiweka kamili kwa Mungu ili akuongoze.
Hallelujah.
Haleluya.
Ni kujisalimisha katika mapenzi ya Bwana. And to totally submit
Na kujisalimisha
is to have faith in Him
ni kuwa na imani kwake
and be able to relax,
na uwe tu na kutulia,
knowing that everything is in control.
ukijua tu ya kwamba kila kitu kiko katika pahali pema.
Hallelujah.
Haleluya.
To allow God to lead you
Kuruhusu Mungu akuongoze
is to rely
ni kutegemea kwa ukamilifu kwa Mungu.
totally on God. Doing things like your life depends on God.
Kufanya mambo ni kama maisha yako yanamtegemea tu Mungu.
Personally, I don't know anywhere else to run to.
Yeye hajui ni wapi tu anaweza kimbilia.
I have learned over time to rely on God.
Yeye amejifunza tu kila wakati kumtegemea Mungu.
And that is why my message is mainly
Na ndio maana ujumbe wa siku ya leo,
not just today.
ujumbe wake sio tu kwa leo.
My message is to teach people
Ujumbe wake ni kufundisha watu kumtegemea tu Mungu.
to rely on God. Because if you rely on God,
Kwa sababu ukitegemea Mungu
you will never be put to shame.
hautaaibishwa.
Shame may try to come your way.
Aibu inaweza tafuta tu njia ije kwako.
Enemies may gather against you.
Adui wanaweza jikusanya kinyume chako.
They may come up against you.
Wanaweza tu simama kinyume chako.
But I want to tell you this boldly.
Lakini nataka kukuambia hii kwa ujasiri.
They will never prevail against you.
Hawatawahi kufikia.
No matter how many they are.
Haijalishi wako kiasi gani.
No matter how strong they are than you.
Haijalishi wako na nguvu kiasi gani.
They will never prevail against you.
Hawatawahi kukushinda.
Tell your neighbor, do not fear your enemies.
Ambia jirani yako usiogope adui zako.
Do not be afraid of those who gather up against you.
Usiogope wale ambao wanajikusanyisha kinyume chako.
Because God will not allow them to rejoice over you.
Kwa maana Mungu hatawaruhusu kufurahia.
Hallelujah.
Haleluya.
Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena.
Niangukapo mimi
God will never allow your enemies to rejoice over you.
Mungu hataruhusu adui zako wafurahie juu yako.
And what is the perfect will of God that we may submit to it?
Na ni nini njia kamilifu ya Mungu ndiposa tukajitoe kwake?
Hallelujah.
Haleluya.
Ask your neighbor, what is the perfect will of God that we may submit to it?
Uliza jirani yako ni nini kamilifu akupenda kwa Mungu ndiposa tukajiweke kwake.
Romans 12.
Warumi 12.
I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, Holy acceptable unto God, which is your reasonable service. Verse 2. And be not conformed to this world, but be you transformed by the renewing of your mind, that you may prove that, I mean, you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
If we refuse to be transformed or to be conformed into the standards of the world,
Basi tukikataa ili
and allow God to transform us
na tumruhusu Mungu ili akatubadilishe
according to His will
kulingana na mapenzi yake
through the renewing of our minds,
kwa kubadilishwa kwa akili zetu,
then we will learn.
basi
We will learn to present ourselves.
tutajifunza kujiweka,
We will learn to present our bodies,
tutajifunza kuweka miili yetu
the temple of the Holy Spirit,
ambayo ni hekalu la Roho Mtakatifu
as the living sacrifice,
kama sadaka iliyo hai, takatifu,
holy, acceptable unto God.
inayokubalika mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, be not conformed
Biblia inasema basi
to this world. Be not conformed to this world,
nawasihi kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu,
but be transformed by the renewing of your mind.
bali mkabadilishwe
Be transformed by the renewing of your minds,
kwa kufanya akili zenu mpya,
that you may prove what is that good.
ndio mkaweze kujua ni nini hicho kilicho chema.
Hallelujah.
Haleluya.
We must allow our minds to be led by the Spirit of God
Lazima turuhusu akili zetu ziongozwe na Roho Mtakatifu
and come into the place
na zikuje pahali
of proving, hallelujah, the good will,
ya kuonyesha, haleluya, mapenzi mema,
the perfect will of God, the acceptable will of God.
njia njema za Mungu, njia zinazokubalika za Mungu.
And the will of God is
Na mapenzi ya Mungu ndiyo
explained by a couple of factors.
yameelezwa tu na mambo mengi.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of 1 Thessalonians,
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza
chapter 5
kifungu cha 5
and verse 16,
na mstari wa 16.
some scriptures I love there.
Kuna mistari anayoipenda pale.
Verse 16, 17, and 18.
Mstari wa 16, 17.
And the Bible says, rejoice evermore. Somebody say, rejoice evermore.
Mtu aseme furahia kila wakati.
Rejoice evermore.
Furahia kila wakati.
Rejoice evermore. Pray without ceasing.
Omba bila kukoma.
In everything give thanks,
Kwa kila jambo mshukuru Mungu.
for this is the will of God in Christ Jesus concerning you.
Kwa haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwa Kristo kukuhusu wewe.
So in short, God's will is encompassed by these three things:
Kwa ufupi, Mungu amejumuishwa na haya mambo matatu: furaha, ombi na kumshukuru.
joy, prayer, and thanksgiving. In the book of Philippians chapter 4
Kitabu cha Wafilipi kifungu cha 4
and verse 4,
na mstari wa 4.
if you can get there faster than me, you can begin to read.
Furahini katika Bwana siku zote.
Rejoice in the Lord always.
Tena nasema furahini.
And again I say, rejoice. Just continue reading.
Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing. Rather, worry not. Be careful for nothing. Do not worry. Do not be anxious. But in everything by prayer. Bwana asifiwe. Somebody say by prayer.
Mtu aseme kwa maombi.
We have summarized that the will of God is summed up by joy, by prayer, by thanksgiving.
Tumesema mapenzi ya Mungu yamewekwa pamoja na kufurahia, kuomba.
And here the Bible says, do not worry,
Na hapa Biblia inasema msifadhaike,
but in everything by prayer and supplication and with thanksgiving, let your request be known unto God.
lakini kwa kila jambo kwa kuomba na kwa kujitoa na kwa kushukuru, wacha yajulikane kwa Mungu.
And the peace of God, which passes all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus.
Na amani ya Mungu ambayo inapita itaweka moyo wako na mioyo yako kupitia kwa Kristo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When we rejoice
Wakati tunapofurahia
in the Lord always,
kwa Mungu kila wakati,
we conquer worry.
huwa tunashinda tu mafadhaiko.
Rejoicing, being happy,
Kufurahia, kukuwa na furaha
is the cure for worry,
ni uponyaji wa kuogopa.
is the cure for anxiety,
Ni uponyaji wa kuogopa.
is the cure for care.
Ni uponyaji wa kutunza.
The Bible has told us to not care about anything,
Biblia imetuambia kwamba tusijali kuhusu chochote,
but through prayer and supplication and thanksgiving that we should make known
lakini kupitia kwa maombi na kujitoa na kushukuru, wacha ijulikane
our request unto the Lord.
tamanio letu kwa Mungu.
Glory be to Jesus.
Haleluya.
You cannot rejoice and be sorrowful at the same time.
Hauwezi furahia na uwe na majonzi kwa wakati mmoja.
You can only have one.
Lazima ukuwe tu na moja.
And the will of God is that we rejoice always.
Na mapenzi ya Mungu ni tufurahie kila wakati.
So God will always give us reasons for us to rejoice.
Kwa hivyo Mungu atatupatia sababu za kufurahia kila wakati.
When God answers your prayer, you rejoice.
Wakati Mungu anapojibu ombi lako, basi unafurahia.
Like now we are rejoicing because new things are coming our way.
Kama sasa tunafurahia kwa sababu vitu vipya vyaja njia zetu.
And the same way, new things are coming in the way of the church.
Kama vile tu vitu vipya vyaja kwa njia za kanisa.
Likewise, they will come into your house.
Kwa njia hiyo tu zitakuja pia kwa nyumba yako.
In your compound, I prophesy
Kwa kiwanja chako anatabiri
that will land new things from today in the name of Jesus.
kwamba vitu vipya vitakuja kuanzia leo kwa jina la Yesu.
There are things you have desired to own,
Kuna vitu ambavyo umetamani kuwa nazo
but for the longest time you haven't had them.
kwa muda mrefu haujazipata, lakini kuanzia siku ya leo anza kufurahia.
But from today, begin to rejoice. Begin to rejoice.
Anza kufurahia.
Don't give sorrow space in your heart.
Usipatie huzuni nafasi kwa maisha yako.
Don't give sorrow space in your life.
Usipatie huzuni nafasi kwa maisha yako.
Don't give sorrow space in your house.
Usipatie huzuni nafasi kwa nyumba yako.
Don't give sorrow space in your family.
Usipatie huzuni nafasi kwa familia yako.
Rejoice.
Furahia.
Rejoice.
Furahia.
And again I say rejoice.
Na tena anasema ufurahie.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the perfect will of God.
Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu ya kweli,
That we live a life full of joy.
ya kwamba tuishi maisha ambayo yamejawa na furaha.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
Pray without ceasing.
Omba bila kukoma.
When we pray without ceasing,
Wakati tunapoomba bila kukoma, mambo yanatendeka.
something happens. Pray when things are happening.
Omba wakati mambo yanafanyika.
Pray when nothing is happening.
Omba tu kukiwa hakuna kitu kinafanyika.
Pray during summertime.
Omba hata wakati wa kiangazi.
Pray during winter.
Omba wakati wa mvua.
Even in a snowy season.
Hata wakati kuna huo msimu, omba.
Pray. Hallelujah.
Haleluya.
Pray when you are full.
Omba wakati umeshiba.
Pray when you are hungry.
Omba wakati uko na njaa.
Pray when you are accepted.
Omba wakati umekubalika.
Pray when you are rejected.
Omba wakati umekatalika.
Pray when things are working your way.
Omba wakati vitu hata haviendi vizuri kwako.
Pray when there is persecution.
Omba wakati kuna kusalitiwa.
I remember in the Bible,
Nakumbuka hata kwa Biblia,
Acts chapter number 12, the Bible talks about this man Peter.
Matendo ya Mitume kifungu cha 12. Biblia inaongelelea Petero.
There was persecution.
Kulikuwa na kusalitiwa
And Herod the king
na Herode mfalme,
beheaded James, the brother of John. And because it pleased the Jews, he went ahead and arrested Peter.
na kwa sababu iliwapendeza Wayahudi alienda tu akamkamata Petero.
He arrested Peter and locked him up in prison,
Akamkamata Petero na akamfungia jela.
so that the following day he can bring him into public shame
Na siku iliyofuata ndiye amweke tu kwa kongamano haibike,
by maybe beheading him or killing him in a manner that he pleased.
labda kwa kumuua kwa njia ambayo ilimpendeza.
But the Bible tells me that
Lakini Biblia inasema hivi,
the church prayed constantly.
kanisa liliomba bila kukoma.
The church made a constant prayer.
Kanisa liliomba bila kukoma.
What happened when they prayed constantly?
Ni nini ilifanyika walipoomba bila kukoma?
Somebody answer me. You know the story.
Mtu ajibu.
Hallelujah.
Haleluya.
What happened exactly?
Ni nini ilifanyika?
That was during Paul and Silas. The angel of God, the constant prayer, the continuous prayer provoked the heavens, and heaven sent an angel to come and deliver Peter from the hand of the wicked king.
Malaika wa Mungu. Kwa hiyo maombi ambayo si ya kukoma, hayo maombi yakatingiza mbingu, na mbingu ikatuma malaika akuja amkomboe Petero kutoka kwa mikono
So the angel landed in the prison
ya mfalme. Malaika wakaingia huko kwa jela
where Peter was locked up.
ambapo Petero alikuwa amefungiwa,
And the angel woke up Peter from his sleep.
na malaika akamwamsha Petero.
The angel set Peter free.
Malaika akamweka Petero huru.
The angel led Peter out of prison.
Malaika akamwongoza Petero kutoka huko kwa jela.
Why did the angel lead Peter out of prison?
Kwa nini malaika alimwongoza Petero?
Because Peter cooperated.
Kwa maana
When the angel landed, he tapped him
wakati malaika alifika alimgusa Petero na akamwambia amka.
and told him, wake up, Peter. It is not time to sleep.
Sio wakati wa kulala, ni wakati wa kuamka.
It is time to be awake. I tell you, church, today is not time to sleep.
Nakwambia kanisa siku ya leo, sio wakati wa kulala, ni wakati wa kuamka,
It is time to be awake. It is time to be watchful.
ni wakati wa kuwa mwangalifu.
And when the Bible talks about being awake, it talks about prayer.
Na wakati Biblia inapoongelea kuwa macho, inasema kuhusu maombi, ni wakati wa kuomba.
It is time to pray. Are you in a dilemma?
Uko katika mshangao, ni wakati wa kuomba.
It is a time of prayer. Are you in a sorrow escapade?
Uko katika hali ya huzuni, ni wakati wa kuomba.
It is time for prayer. You must be awake and begin to pray.
Lazima ukae macho na uanze kuomba.
The angel of God, the Bible says, gave instructions to Peter
Malaika wa Mungu, Biblia inasema alitoa maagizo kwa Petero
to put on his sandals and to follow him.
avae viatu vyake na amfuate.
And Peter followed him.
Na Petero alimfuata.
And Peter continued to follow him.
Na Petero aliendelea kumfuata.
And they got to the first door.
Na wakafika katika lango la kwanza, na wakapita lango la pili.
And they bypassed the second door. When they got to the main entry, the Bible says the door opened at his own accord.
Wakati walifika kwa lango kuu, Biblia inasema mlango ukajifungua tu, kwa sababu Petero alimruhusu malaika amuongoze.
Because Peter allowed the angel to lead him. Peter followed.
Peter alifuata.
If you allow God to Lead you, you must be ready to cooperate.
Ukimruhusu Mungu akakuongoze, lazima ukuwe tayari kufuata maagizo.
You must be ready to follow.
Lazima ukuwe tayari kufuata.
Many people want to be led, but they don't want to follow.
Watu wengi wanataka kuongozwa, lakini hawako tayari kufuata.
You must be ready to take instructions.
Lazima ukuwe tayari kufuata maagizo.
You must be ready to obey.
Lazima ukuwe tayari kutii.
Peter obeyed.
Petero alitii.
Peter obeyed.
Petero alitii.
Peter believed.
Petero aliamini.
Even though things were unfolding like in a vision.
Ingawa mambo yalikuwa yanatendeka tu kama kwa ndoto.
Hallelujah.
Haleluya.
Even when things are happening in a manner that you don't understand,
Hata wakati mambo yanafanyika kwa njia ambayo hauielewi, fuata.
follow. Follow.
Fuata.
Peter followed the angel until he was out of prison.
Petero alifuata malaika hadi akatolewa huko gerezani.
And when they got to the main street,
Na wakati walipofika huko,
the angel of God disappeared.
malaika wa Mungu akapotea.
Then Peter came back to his senses and realized that it was a reality, but not a dream.
Alafu Petero akarudi tu kwa akili zake na akaelewa ya kwamba ilikuwa ukweli, lakini sio ndoto.
If you allow God to follow you, things will happen like a movie.
Ukiruhusu Mungu akuongoze, mambo yatatendeka tu kama sinema.
Things will happen like a vision.
Mambo yatatendeka tu kama ndoto.
Things will happen like you are in a dreamland.
Mambo yatafanyika kama uko kwa ndoto.
And before you know it, Church of God, you will be into your freedom.
Na kabla ujue, utakuwa tu umefika kwa uhuru wako.
You will be into the place where you've been asking God to take you.
Utakuwa umefika mahali ulikuwa umeomba Mungu akufikishe.
How I pray that you be awake. How I pray that you be alert. How I pray that you be observant.
Anakuombea ukuwe macho, ukuwe mwangalifu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Be careful to follow.
Kuwa mwangalifu, ufuate.
If you allow God to lead you, He will lead you to your freedom.
Ukimruhusu Mungu akuongoze, atakuongoza tu hadi kwa uhuru wako.
Hallelujah.
Haleluya.
While Peter continued walking,
Wakati Petero alipokuwa anaendelea kutembea,
he got to the Peter of John Mark, to the house of John Mark.
akafika kwa nyumba ya John Mark
And he started knocking on the door.
na akaanza kubisha kanisa.
The church, when the Bible talks about the church, it talks about the believers.
Wakati Biblia inapozungumzia kanisa, inaongelelea waumini.
The believers could not hear the knocking of Peter.
Waumini hawakusikia kubisha kwa Petero.
Why do you think so?
Kwa nini unafikiria hivyo?
Because they were deep in prayer.
Kwa maana walikuwa katika mahali ya maombi.
They were praying constantly.
Walikuwa tu kwa maombi.
They were praying without ceasing.
Walikuwa wanaomba bila kukoma.
They were praying continuously.
Walikuwa wanaomba tu.
They prayed until Peter came.
Waliomba hadi Petero akarudi.
They prayed until Peter arrived.
Waliomba hadi Peter akafika.
A Peter who was a prisoner presented himself a free man.
Peter aliyekuwa gerezani akafika akiwa huru.
When you engage in prayer, your imprisonment will cease.
Ukijiweka katika maombi, kufungwa kwako kutaisha,
Your oppression will cease.
kuteseka kwako kutaisha,
And you will enter liberty.
na utaingia kwa kuwa huru.
You will enter into your free land.
Utaingia tu
You will enter into your independence.
kwa mahali pema.
Can somebody begin to pray?
Mtu aanze kuomba.
Can somebody begin to pray today?
Mtu aanze kuomba siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't allow the devil to stop you from praying.
Usiruhusu ibilisi akakusimamisha kuomba.
If the devil stops you from praying,
Shetani akikusimamisha kuomba,
he will defeat you without a battle.
atakushinda tu.
So you better pray.
Kwa hivyo ni heri uombe.
Tell your neighbor, you better pray.
Ambia jirani yako ni heri uombe.
Tell your neighbor, you better pray.
Ambia jirani yako ni heri uombe.
And if you don't feel like praying, you pray.
Na hata kama hujisikii kuomba, omba.
If you don't know how to pray, you pray.
Hata kama hujui kuomba, omba.
The best way I know how to learn things,
Kwa njia nzuri ambayo najua kujifunza vitu ni kuzifanya, ni kuanza kuzifanya.
it is to do them. It is to begin to do them. If you don't know how to pray, then begin to pray.
Kama haujui kuomba, basi anza kuomba.
And while you are praying, you will know how to pray.
Na ukiendelea kuomba, utajifunza kuomba na utaendelea kuomba.
And you will continue praying. Can somebody begin to pray today?
Mtu aanze kuomba siku ya leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Peter was led.
Petero aliongozwa,
And when he got to the house of John Mark,
na wakati alipofika kwa nyumba ya John Mark hawakuamini.
they didn't believe it. When the little girl Rhoda
Wakati huyo msichana
brought the news about Peter's appearance, they told her, you are mad.
aliwaletea habari ya kwamba Petero amefika, walimwambia wewe ni wazimu.
In fact, they told her, you are mad.
Walimwambia wewe ni wazimu.
That cannot be Peter.
Huyo hawezi kuwa Petero, kwa sababu tunajua tulimfuata
Because we know we followed Peter And we know where he was locked up.
Na tunajua mahali amefungiwa.
There is no way he can escape.
Hakuna vile anaweza toroka.
4 soldiers times 4, and with bound legs,
Askari wanne na akiwa amefungwa kwa miguu
with 3 doors.
na milango tatu.
In fact, Peter was locked in the inner prison.
Petero alifungiwa huko ndani kwa gereza ya mwisho.
So nothing could cause Peter to come out.
Kwa hivyo hakuna chochote kingemfanya atoke.
But prayer.
Lakini
Prayer did it.
maombi yalifanya.
When things cannot happen in real sense,
Wakati mambo hayawezi fanyika tu kwa hali ya kawaida,
allow prayer to do it for you.
ruhusu maombi yakufanyie.
When you cannot walk any longer,
Wakati hauwezi songa zaidi,
allow prayer to work for you.
ruhusu maombi ya kuongoze.
When nothing is working in your life,
Wakati hakuna kitu kinafanyika kwa maisha yako, ruhusu maombi yafanye kazi,
allow prayer to work for you. And it will do a magic.
na yatakufanyia miujiza.
It will do miracles.
Yatakufanyia miujiza
Like a miracle of Peter
kama vile muujiza wa Petero
when he was released into freedom.
wakati alipoachiliwa kwa uhuru wake.
Give thanks unto every situation.
Shukuru katika kila hali.
The Bible says in every circumstance, give thanks.
Biblia inasema katika kila hali mshukuru Mungu.
Give thanks.
Mshukuru Mungu.
People only know how to give thanks when positive things happen in their lives.
Watu wanajua tu kushukuru wakati mambo mema yamefanyika kwa maisha yao.
But today God is telling us to give thanks always, because that is His will.
Lakini siku ya leo Mungu anatuambia tushukuru kila wakati, kwa maana hayo ndiyo mapenzi yake.
It is the will of God that we be thankful.
Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, tuwe watu wa kushukuru.
What happens when you give thanks?
Ni nini hufanyika wakati unashukuru?
Can somebody answer me?
Mtu ajibu.
When you give thanks, what happens?
Wakati unaposhukuru ni nini hufanyika?
You receive all. When you give thanks to God, you provoke the heavens to release more.
Unasisimua mbingu kuachilia zaidi.
Learn to give thanks even for the little things that God do unto your life.
Jifunze kushukuru Mungu hata kwa yale mambo madogo Mungu anakufanyia.
There is nothing too small for us to give thanks.
Hakuna kilicho kidogo kwetu kumshukuru.
In fact, we even give thanks for nothing.
Hata saa zingine shukuru tu bure.
Give thanks for nothing.
Shukuru tu bure.
When you wake up, just give thanks without attaching it to anything.
Ukiamka tu shukuru Mungu. Bila tu kuiunganisha na kitu chochote.
Just say, thank you, Lord.
Sema tu na kushukuru Mungu.
Because you can thank him, thank him.
Kwa sababu unaweza ukamshukuru, mshukuru.
Thank him when you can thank him.
Mshukuru wakati una uwezo wa kushukuru.
Thank him when you can talk.
Shukuru wakati una uwezo wa kuongea.
Somebody somewhere wishes that they had a mouth to give thanks.
Kuna watu mahali wanatamani kuwa na mdomo wa kumshukuru Mungu.
So when you can give thanks, give thanks.
Kwa hivyo wakati una uwezo wa kushukuru, shukuru.
And even when nothing is happening, give thanks.
Hata wakati hakuna kinachotendeka, shukuru.
Give thanks for what he has done in the past.
Shukuru kwa yale yaliyotendeka hapo awali.
Give thanks for what he is doing presently.
Shukuru kwa yale yanayotendeka kwa sasa.
Give thanks for what he hasn't done yet.
Shukuru kwa yale ambayo hayajatendeka.
When you give thanks for what he hasn't done, you provoke him to do it so that he can attract more thanks to himself.
Ukishukuru kwa yale ambayo hayajatendeka, unayasisimua kutendeka, ndio akaweze kupokea asante mingi, shukrani mingi.
When you have a little bread, give thanks for that.
Wakati uko na kidogo, omba, shukuru kwa hilo.
Don't say it is too little that I could afford it.
Usiseme tu ni kadogo, hii ningekuwa tu nayo.
Even when you can afford it, give thanks.
Hata wakati uko na uwezo wa kuipata, shukuru.
When you can't afford it, give thanks.
Wakati hauwezi ukaipata, shukuru Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you can reach something, give thanks.
Wakati unaweza fikia kitu, shukuru Mungu.
When you can't reach another, give thanks.
Wakati hauwezi fikia kingine, shukuru Mungu
And the one who enabled you to reach that which you can reach will also elongate your power.
kwa yule aliyekuwezesha kufikia hiyo yenye unaweza fikia. Pia ataongezea nguvu zako,
He will lengthen your ability to reach everything that is beyond your reach.
ataongezea akili yako ukafikia kile ambacho hauwezi fikia.
So somebody learn how to give thanks.
Ambia Mungu ajifunze kushukuru Mungu.
Somebody learn how to give thanks.
Mtu ajifunze kumshukuru Mungu.
Tell somebody learn how to give thanks.
Ambia mtu ajifunze kumshukuru Mungu hata wakati hakuna kinachotendeka.
Even when nothing is happening, you give thanks unto the Lord.
Jifunze kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Matthew, chapter number 15, we read of a story
Kitabu cha Mathayo kifungu cha 15 tunajifunza historia
of Jesus when he went into a certain mountain
Yesu alipoenda katika mlima
and the disciples followed him.
na watumwa wakamfuata.
We will not read this one, but it is in the book of Matthew 15,
Hatutasoma hii, lakini ni katika kitabu cha Mathayo kifungu cha 15 29 hadi.
29 to 39. The Bible talks about a story of Jesus
Biblia inaongelelea kuhusu historia ya Yesu
going to a certain secluded place.
akienda tu huko milimani,
And while he sat down, the Bible says multitudes came.
na alipokuwa ameketi huko, Biblia inasema makutano yakamwendea,
They brought their sick people to him.
wakaleta wagonjwa wao kwake,
The lame were brought.
viwete waliletwa, vipofu waliletwa,
The blind were brought. Dumb were brought. Maimed were brought.
wengi waliletwa na wengi zaidi.
And many others. And the Bible says they cast them into the feet of Jesus.
Na Biblia inasema wakawaweka katika miguu ya Yesu, na Yesu akawaponya wote.
And Jesus healed them all. Then after 3 days,
Na baada ya siku tatu,
the multitudes were hungry
kongamano lilikuwa na njaa na walikuwa wanyonge.
and they were weak. So Jesus commanded his disciples
Kwa hivyo Yesu akawaambia watume wake wawapatie chakula.
to give them food. But the disciples said, we don't have food enough to feed the multitudes.
Na watume wake wakamwambia hatuna chakula cha kupatia kongamano.
But Jesus said, there is no way I am going to let these people go home
Na Yesu akawaambia hakuna vile nitaachilia hao watu waende nyumbani
when they have fasted for 3 days.
wakiwa wamefunga siku tatu.
Imagine when Jesus is doing stuff,
Yesu akiendelea kuwahudumia.
you can wait for long, even without food.
Unaweza ngojea kwa muda mrefu hata bila chakula.
There is a beauty, a unique beauty to stay in the presence of God.
Kuna urembo tu kando kukaa katika uwepo wa Mungu.
These multitudes could not leave Jesus.
Ili kongamano alingemwacha Yesu,
They could not depart from the wilderness, even though they were angry and they were in a wilderness.
hawangetoka huko jangwani, ingawa walikuwa na njaa na walikuwa huko jangwani.
Sometimes I don't understand when God is speaking powerfully like he is today,
Wakati mwingine haelewi. Wakati Mungu anapoongea kwa nguvu kama vile anaongea leo,
how people afford it to walk out.
jinsi watu wanavyopata nafasi ya kutoka nje, haelewi kabisa.
I don't know. I don't understand. When the power of God is moving, you cannot afford to walk.
Wakati Roho wa Mungu anatembea, haustahili kutoka nje, ustahili tu kukaa tu hivyo.
You cannot afford to be careless. You have to be careful.
Lazima ukuwe mwangalifu, lazima ukuwe mwangalifu.
You have to be attentive. So these people waited for 3 days because to them, healing was better than food.
Kwa hivyo hao watu wakangojea kwa siku tatu, kwa sababu kwao kuponywa kulikuwa kwema zaidi kushinda chakula, kutembea kulikuwa kuzuri kushinda chakula, kuona kulikuwa kuzuri kushinda chakula, kuongea kulikuwa kuzuri zaidi kuliko chakula,
Walking was better than food. Seeing was better than food. Speaking was better than food. Having their limbs made wool was better than food.
kufanyiwa mikono yao kupata viungo vyote kulikuwa kuzuri.
So they waited.
Kwa hivyo walisubiria.
The disciples told Jesus, we don't have enough food in this wilderness.
Watume wakamwambia Yesu, hatuna chakula mahali hapa.
Jesus asked them, so how many loaves do you have?
Yesu akawauliza, mko na mikate mingapi?
So they said, we have 7 loaves and a few little fish.
Wakamwambia tu tuko na mikate mitano na samaki wa.
And the Bible says Jesus commanded the multitudes to sit down on the ground.
Na Yesu akaambia kongamano liketi.
And verse number 36, I want you to underline that verse in your Bible.
Na mstari wa 33 anataka upigie mstari.
I want you to be keen on that particular verse.
Anataka uwe usikize katika huo mstari.
The Bible says, and he took the 7 loaves and the fishes and gave them and gave thanks.
Biblia inasema akaitoa ile mikate 7 na vile visamaki akashukuru.
Akashukuru. He gave thanks.
Akashukuru.
There were over 4,000 men.
Kulikuwa na watu zaidi ya 4,000.
7 loaves of bread and a few little fishes
Mikate 7 na tusamaki tu tudogo.
was not enough to feed the multitude.
Haikuwa na uwezo wa kukuliwa na hiyo kundi.
But Jesus, full of faith, commanded the multitudes and told them to sit down.
Lakini Yesu akiwa na imani akaambia kongamano, akawaambia ketini,
Not to sit down and listen.
msiketi na munisikilize, kaeni tu.
Not to sit down and eat and listen, but to sit down and eat.
Sio kuketi na kusikiliza, waketi na wakule.
So they sat down.
Wakaketi,
They allowed Jesus to do his own,
wakaruhusu Mungu afanye tu vile alifanya,
because their own was not enough.
kwa sababu yao haikutosha.
When your own is not enough, allow God to do his own, because his own is better than your own.
Wakati yako haitoshi, ruhusu Mungu basi afanye vyake, kwa sababu yake ni nzuri zaidi kushinda yako.
When 7 loaves and a few little fishes were not enough,
Wakati mikate 7 na tusamaki tu tudogo hatukuwa tunatosha,
the disciples surrendered the same to Jesus,
watume wake walimpatia hizo
and they allowed him to do his own.
na wakamruhusu afanye vile alifanya,
And whatever they commanded, he commanded them.
na vile tu aliwaambia wafanye, walitii.
They obeyed. He commanded the multitude to sit down, and the multitude sat down.
Aliambia kongamano liketi, na kongamano likaketi.
He commanded the disciples to hand him over the loaves of bread and the fishes, and they obeyed.
Akaambia mitume wampatie hiyo samaki na hizo mikate, na wakatii.
And when the not enough food landed into the hands of Jesus,
Na wakati hicho chakula kichache kilifika kwa mikono ya Yesu,
Jesus, the Bible says,
Yesu Biblia inasema
he took the 7 loaves
akachukua hizo mikate 7
and the little few fishes and gave thanks and broke them and gave to his disciples, and the disciples to the multitude.
na hao samaki wachache, na akashukuru na akavikata, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano,
And they did all eat
na wakala wote
and were filled.
wakashiba.
And they took up the broken meat that was left, 7 baskets full.
Wakayatoa masanzo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa.
Hallelujah.
Haleluya.
When Jesus gave thanks for the few things that were available,
Wakati Yesu aliposhukuru kwa hivyo vichache vilivyokuwa vinapatikana,
heavens released more.
mbingu iliachilia zaidi.
When you give thanks, heaven releases more.
Wakati unaposhukuru, mbingu inaachilia zaidi.
Learn to give thanks.
Jifunze kushukuru.
The Bible says out of 7 loaves
Biblia inasema kwa hiyo mikate 7
and a few little fishes, 4,000 men were fed to satisfaction.
na samaki tu wachache, watu 4,000 walikula na wakashiba.
And that was besides women and children.
Na hapo wamama na watoto hawajahesabiwa.
And we know that always in any gathering, women and children are the majority.
Na tunajua kila wakati kwa kila kongamano wamama na watoto ndio wengi.
So let us assume every man had a wife.
Wacha tuseme tu kila mwanaume alikuja na bibi yake,
That is 8,000.
hao ni 8,000.
Let us assume every woman had a child.
Wacha tuseme kila mama alikuja na mtoto, hao ni 12,000.
That is 12,000. Now let us assume there were other unmarried women.
Wacha tuseme kulikuwa na wamama wengine hawakuwa na waume.
So the number was more than 4,000 recorded in the Bible.
Kwa hivyo nambari ilikuwa kubwa zaidi ya yenye imetajwa kwa Biblia.
I can authoritatively declare so.
Anaweza sema hivyo.
Because the Bible says this was besides women and children.
Kwa maana Biblia inasema hii ilikuwa kando ya watoto na wamama.
They were fed to satisfaction.
Walipata chakula wakashiba na kukawa na mabaki.
And there was remainders. Out of 7 loaves, over 4,000 people were fed.
Kutoka tu kwa mikate 7 watu 4,000 walikula na mabaki
And the leftovers filled 7 baskets.
ikajaza vikapu 7, vikapu 7.
7 baskets. For each loaf of bread, there was a basket left.
Kwa kila mikate kulikuwa na kikapu ambacho kilibaki.
What kind of a miracle this was.
Huo ni muujiza wa aina gani?
If you allow God to lead you, the miraculous will happen.
Ukiruhusu Mungu akuongoze, mambo ya maajabu yatatendeka.
The extraordinary things will happen.
Mambo ambayo hauhitaji yatafanyika.
Things that you don't imagine could happen will happen.
Mambo ambayo huoni kama yatatendeka yatatendeka.
I don't know what is your prayer today.
Sijui ni nini ombi lako siku ya leo.
I don't know what your expectation is.
Sijui ni nini matarajio yako.
I don't know I don't know what your request is.
Sijui ombi lako ni gani.
I don't know what your petition is.
Sijui ombi lako ni gani.
I don't know what you are crying against.
Sijui ni nini kilio chako.
But what I know is this, child of God, if you allow God to lead you and you obey His command
But kile ninachojua, mtoto wa Mungu, ukimruhusu Mungu akakuongoze na utii maagizo yake
and you follow His leading, He will lead you to your place of settlement.
na umfuate, atakuongoza hadi pahali pako pa utulivu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Somebody say, in the name of Jesus.
Mtu aseme katika jina la Yesu, kuanzia leo nitamruhusu Mungu aniongoze na aniongoze, kwa sababu ninajua ya kwamba anajua kile ambacho ni chema kwangu.
From today, I will allow God to lead and to direct me, because I know that He knows what is good for me. I know that I know that I know that God knows what is good for you.
Ninajua na ninajua na ninajua ya kwamba Mungu anajua kile ambacho ni chema kwangu.
Our God is not a selfish God.
Mungu wetu sio mchoyo,
He will not send you home hungry.
hata kutuma nyumbani ukiwa na njaa,
He will not send you home sick.
hata kutuma nyumbani ukiwa mgonjwa,
He will not send you home weak.
hata kutuma nyumbani ukiwa mnyonge,
He will not send you home with lack.
hata kutuma nyumbani ukiwa hauna,
He will satisfy.
atakujaza.
Somebody declare, He will satisfy me.
Mtu aseme atanitosheleza.
The Bible says God knows the day of the righteous.
Biblia inasema Mungu anajua siku ya mtakatifu.
And in a famine season, they will be satisfied. Wakati wa ukame, wakati wa hari, watashibishwa.
Yes.
They were in a wilderness where there was no food, where there were no shops.
Walikuwa katika wakati hakukuwa na chakula, wakati hakukuwa na duka,
Even if they had money enough to buy food, there were no cities in the wilderness.
hata wangekuwa na pesa ya kununua, hakukuwa na maduka huko jangwani.
So when you find yourself in a wilderness, don't begin to cry.
Kwa hivyo ukijipata jangwani, usianze kulia, usianze kulia.
Don't begin to cry. If you find yourself in a dry place, don't begin to lament like the Israelites.
Ukijipata mahali kumekauka, usianze tu kulalamika kama wana wa Israeli.
Allow God to do something about it.
Ruhusu Mungu afanye kitu kwa hilo,
Because in every circumstance where you can do nothing about it, God can do something about it.
kwa maana katika kila hali, mahali hauwezi fanya chochote, Mungu anaweza fanya kitu.
Every situation where you can do nothing about, God can do something about it.
Kila hali ambayo huwezi fanya chochote, Mungu anaweza fanya kitu.
If you allow Him to do it, He will do it beyond your expectations.
Ukimruhusu afanye, atafanya tu zaidi ya matarajio yako.
The Bible says He is able.
Biblia inasema ana uwezo, ana uwezo kufanya zaidi,
He is able to do exceedingly, abundantly, above all we can think, we can ask, or imagine.
zaidi ya yote. Tunaweza fikiria, tunaweza uliza, ama tu tudhanie.
So God is able.
Kwa hivyo Mungu anaweza.
When you are unable to pray, give thanks.
Wakati hauwezi kuomba, shukuru tu.
Yani wakati hauwezi kuomba, shukuru tu.
Wakati hauwezi kuomba, shukuru.
Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya hichi kipindi.
Yes.
Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya hii hali.
Yes.
Mwambie Bwana ni asante kwa sababu mimi nimefika mwisho.
Yes.
And I want to tell you, child of God, God will intervene in a manner that you don't know.
Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, Mungu ataingilia kwa njia ambayo haujui.
God will intervene in a manner that you don't imagine.
Mungu ataingilia kwa njia ambayo hautarajii.
So, if you allow God
Kwa hivyo ukimruhusu Mungu na ushukuru,
and give thanks, heaven will respond with more.
mbingu itajibu na zaidi kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I had many examples, but for the sake of time, we will go the rest on another day.
Alikuwa na mifano mingi, lakini kwa sababu ya muda, zingine tutajifunza siku ingine,
We will go through the rest on another day.
zingine tutapitia siku ingine.
God is not short of solutions.
Mungu tu sio mfupi wa suluhisho.
God is not short of answers.
Mungu tu sio mfupi wa majawabu.
God is not short of way outs.
Mungu tu hajaishiwa na njia.
Just Allow him.
Mruhusu tu.
If you allow him to lead him, he will show you a solution.
Ukimruhusu akuongoze, atakuonyesha suluhu.
If you allow him to lead you, he will give you answers.
Ukimruhusu akuongoze, atakupatia jawabu.
If you allow him to lead you, he will show you way out.
Ukimruhusu akuongoze, atakuonyesha njia ya kutoka.
The Bible says he is full of way outs.
Biblia inasema amejawa tu na njia za kutoka.
In every dilemma, there is a way out.
Kwa pahali ambapo umekwama kuna njia.
In every temptation, God has a way out.
Kwa kila jaribu kuna njia.
The Bible says, many are the temptations of a righteous man.
Biblia inasema ya kwamba mengi ni majaribu ya watakatifu.
But God, but God, somebody say, but God delivers him from them all.
Lakini Mungu, lakini Mungu, mtu asema lakini Mungu huwaokoa kwa hayo yote.
May God show you a way that you never thought about.
Mungu akakuonyesha njia, njia ambayo haukuifikiria, na Mungu akakupatia suluhu ambayo haukuitarajia.
May God give you a solution that you never imagined of. May God give you an answer to the hardest of questions that you have heard for the longest time.
Mungu akakupatia jawabu kwa yale maswali magumu ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu.
In the mighty name of Jesus, may God heal you from every disease.
Kwa jina la Yesu, Mungu akakuponye kwa kila ugonjwa, na Mungu akakuponye kwa kila ugonjwa,
May God heal you from every sickness. May God strengthen your body from every weakness.
na Mungu akatie mwili wako nguvu kwa kila unyonge, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Maybe you came into the house of God with some weakness of body.
Labda ulikuja kwa nyumba ya Mungu ukiwa tu na unyonge kwa mwili wako,
I command that weakness to disappear.
au anakemea huo unyonge, huo unyonge ukatokomee,
I command the sickness to disappear. I command that dumbness to disappear.
huo unyonge ukatokomee,
I command that lameness to disappear.
huo uwete ukatokomee
I command every kind of complication to leave you now. In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
May you receive your relief.
Pokea uponyaji wako,
May you receive your freedom.
pokea uhuru wako, pokea uhuru wako,
May you receive your liberty. May you receive your answers today.
pokea jawabu zako siku ya leo, pokea suluhu siku ya leo, pokea njia zako kwa jina la Yesu.
May you receive your solutions. May you receive your way out in the mighty name of Jesus. If you allow God,
Ukimruhusu Mungu,
I am telling you, He is going to bring you out of that dark point.
nakwambia atakutoa katika hiyo hali ya giza.
Maybe you've been trying to seek His audience,
Labda umekuwa tu ukitafuta kumfikia,
but He has not been talking.
lakini hajakuwa akiongea.
Today He has talked.
Siku ya leo ameongea.
I see you receiving something.
Naona tu ukipokea kitu.
I don't know what it is that is coming your way, but I see God releasing.
Hajui ni nini ambacho kinakuja njia yako, lakini Mungu ameachilia.
I see God releasing.
Mungu ameachilia.
I see an impartation coming your way.
Mungu anakujaza.
I see a transformation coming your way.
Naona Mungu akikujaza.
I see God blessing you in a platform that even the enemy will not be able to do anything about.
Naona Mungu akikubariki tu kwa hali ambayo hata adui hataweza kuifanyia kitu.
I see God raising you.
Naona Mungu akikuinua.
I see God elevating somebody.
Naona Mungu akiinua mtu.
I don't know who I am talking to, but I see somebody leaving a state that they were in and coming up into another state.
Sijui ni nani ambaye anaongeleshwa, lakini anaona mtu akitolewa katika ile hali alikuwa kwenda kwa hali nyingine.
I see some transfers being signed. I see some promotions being signed. I see an increment of salaries being signed. I see checks being written. I see contracts and covenants being appended with signatures. I see stamping of documents. I see approvals being released on somebody's documents. I see, oh my Jesus, somebody receive according to your expectations. Receive now. Receive in the name of Jesus. Oh, Shataria Makante Rebosa. I see approvals. I see approvals. I see seals being stamped. I see stamping of authorities and approvals in the name of Jesus. I don't know who I am talking to, but somebody is about to receive a phone call That will change their lives. Somebody is about to receive a message that will bring transformation. Somebody is about to receive an email that is going to change everything. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Rapota kayanda rabusa. Yandere brisa yanda lalabo. Yakandoro briasi kayanta. Rebeta yakataya. Zataya makatayada. Rakata yamaka. Somebody go and begin to thank God, because God has done something new. God is doing something new. He is doing something new in your marriage. God is doing something new in your family. God is doing something new in your job. God is doing something new in your business. God is doing something new. Somebody shout something new. Something new. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Can I hear somebody give thanks unto God? Rapata yandarabus. Where you have been sorrowful, I see God bringing things that will bring joy into your life. Where you have been lacking, I see God supplying until you will have to move. You will have to look for extra space. Raprekata yamaganda. Zabadedaka. Labraka zontereliza. Yatamako zabayamaga. Zabayamaganta rabagozaya. Somebody give thanks unto God. Ripata yamakatibozayanda. Give thanks unto God, because that situation is changing. That situation is changing now. Oh yes, those enemies of yours you have been so much worried about, God is going to take them down. God is going to shut your enemies permanently. There are people who have been pursuing you. You are seeing them closing to you, but you will never see them again. Even if it means God bringing them down, they will sink. Shakata yamaganda. Ripapaposa yamaga. Zapataka yamagandi. Repeketeke zaba. Rapakataka zokaya. Reketetetete. If you allow God, if only you can allow God. Oh my Jesus, the Spirit says, if only you can allow me to lead you. The angel of God is standing by you, and he is saying, if only you can allow me to lead you. Just imagine if Peter didn't allow the angel to lead him, he would be still in prison today. But even when whatever was happening seemed to be like a vision, he allowed the angel of God. And the angel led him to his freedom. And Pharaoh never caught him again. Ushatakea. I see chains falling off. I see some chains falling off. I see chains falling off. I see all chains of Peter fell off. So I see chains falling off. Madakazakayaba. Rabakatazakayanda. Ribrakatayamaganda. Zabadidididididi. Your child has been suffering. Omakatayamaganda. God has released that solution. God has released that healing now. It is landing on her. It is landing on him. Shebedikayamaganda. You have somebody who is hospitalized. God is stretching forth his hand and reaching that person wherever he is. God is administering healing. Shabakatayamaganda. Reprokantaradada. You or your people will never be part of a statistics of accidents, of pestilences. I decree and declare none of your family members will be a statistic of robberies, of murders going wrong, of accidents, of deaths.
Of pestilences, of bad happenings. I declare so in the name of Jesus. Oh, Father, I thank you. I give you all the praise, I give you all the honor, because you are worthy, my God. You are worthy, my God. In 7 days' time, oh God, people are bringing documents here with approvals. People are bringing testimonies here. People are bringing testimonies. Father, I cannot wait to receive those testimonies. I cannot wait for that day when the testimonies will be laid on this table for me to read. Oh my Jesus, I bless you. I give you all the praise. I give you all the honor because you're worthy. There is no one like you, God. You're not a man. You're not a man. You are the God who opens doors no man can shut. You're not a man. No, you're not a man. You are the God of everything. No one's like you. You are the God of everything. No one's like you. No one's like you, Jesus. No one's like you. No one's like you, Eze. No one's like you. No one's like you, Father. No one's like you, oh Master. You are the God of everything. No one's like you. You are the God of everything. No one's like you. In Jesus' name.
Amen.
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 God bless you.
Bwana awabariki.